Zaidi ya maskota 3,000 wanaoishi katika eneo la Ndabibi katika mji wa Naivasha wametishia kufanya mgomo baada ya mimea yao kuharibiwa shambani na watu wasiojulikana, huku wakilaumu maafisa wa serikali kuhusika katika uharibifu huo. Wakulima hao kutoka kampuni ya Mwanamwereri wanalaumu baadhi ya maafisa wa serikali kwa masaibu yao, wakiapa kuwa hawatapumzika hadi wapate haki. Kwa muda wa mwezi mmoja uliopita, maskota hao wamekuwa katika mzozo wa umiliki wa shamba hilo na uwekezaji binafsi katika eneo hilo. Maskota hao wakidai kununua ardhi hiyo kutoka kwa shirika la maendeleo ya kilimo ADC. Wameelezea kwamba uharibifu huo uliotendeka kinyume na sheria, kwani polisi walikosa kuwapa stakabadhi zozote kutoka kwa mahakama za kuwataka kuhama katika eneo hilo.
Ukiangalia ule alikuwa naenda kuharibu chakula ni polisi, ni DO. Hata DO amekuwa so courageous, anaenda hata kuchimba choo. Tuko na hizo picha. Ndio anaenda shamba, ati mtoke kwa shamba achimbe choo. Tunataka kuambia serikali na tunataka serikali ituambie, na ndio tutaenda kwa RC next week. Wale walikuwa wamelima chakula yao iliharibiwa, wale wanatakiwa waingie ni na kina nani?
Kulikuwa na viazi, kulikuwa na mahindi na kulikuwa na maharagwe, na yote yakang'olewa. Iliyong'olewa, sisi tulianza kuhesabu gharama ile tumeenda, na tukaona chakula ile imeharibiwa. Wakati wa changamoto ya chakula kama huu ilikuwa karibu ya nusu bilioni, na ni wakati ambaye rais wetu mpendwa Bwana William Ruto anatetea tujitosheleshe na chakula.
Hiyo shamba tulimefuata sana sana mpaka ya leo. Ilikuwa ya mababu zetu walinunua, sisi tukanunua, na mkiona kuna watu wachanga wanaifuatilia baba zao wale walinunua hiyo shamba. Ni nani aliingia akakata? Kama iko serikali.